Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu ambao ni watakatifu waliokufa, sawa, kama akina Musa, akina, unajua Yesu akanaomba imani, akatokea na nani? Na Musa. Na kuna level unakutana na watakatifu wa mbinguni. Unaenda mbinguni unakutana na watumishi wa Mungu kina Moses Kulola, sawa. Unaweza kukutana na mtumishi wako ameshafariki, mchungaji wako, ukakutana naye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huwa kuna sababu kwa nini umekutana naye. Alipokutana naye alikwambia nini? Alikuonyesha kitu gani? Unakutana na watumishi wa Mungu, sawa? Wanaitwa watakatifu, watumishi wa Mungu waliokufa. Yaani unaposema watakatifu ni wale watu waliokufa katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Cha pili, unaweza kukutana na malaika wa Mungu. Malaika wa Mungu wapo wengi na kila mmoja na kazi yake. Unapokutana na malaika wa Mungu, muulize wewe ni nani? Sawa? Wewe ni nani? Na kwa nini umekuja kwangu? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani na kwa nini umekuja? Unatoka wapi? Kama ni mbingu, unatoka mbingu gani? Jina lako ni nani? Manoa baba yake na Samson walipotokea na malaika wakamuuliza jina lako nani? Malaika amefika tu akawapa maelekezo. Mzee, kuna mtoto nitawapa, mtoto huyu wembe usipite kichwani mwake, msinywe mazao ya mzabibu. Wakamuuliza nani? Akamwambia, mimi jina langu hutaki kulijua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna malaika wengine, Zekaria alikutana na malaika akapewa ujumbe afu akapoteza, akazalau, hamna kitu. Akapigwa ububu, akawa bubu. Mary anakutana na malaika Gabriel, anamwambia okay, utapata mimba kwa uwezo wa nani? Sasa unaweza kukaa akabaki na shangaa kwa sababu alikuwa na mchumba. Mtu mwingine angewaza, kumbe natakiwa nikalae na mchumba wangu ili nipate mimba. Maana sasa sio. Unapokutana na Mungu muulize. Hata kama kuna kitu amekwambia usitumie akili zako kujiongeza. Mary angeweza kutumia akili zake akasema sina mchumba tayari. Sasa na nimeambiwa nitapata nini? Mimba. Nitazaa mtoto ambaye ni mwokozi wa nini? Sasa kawaida duniani tunajua ili upate mimba sinabidi baba na mama wakutane. Sasa manake Mary angetoka pale angeenda kulala na mchumba wake. Lakini kumbe haitakiwa asilale na mwanadamu. Akamuuliza malaika wa Mungu, akasema yatatokeaje hayo? Wangapi wanaelewa huo mstari? Akamuuliza itakuwaje? Usiogope kuuliza ndani ya hekalu. Itakuwaje? Akasema yaani itatokea, utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Utazaa mtoto, utamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakuwa mwokozi wa nini? Sawa. Nipo tayari kuzaa na kupata huyu mtoto. Lakini sasa ndio niambie, ndio hiyo strategies, unapewa mikakati itakuwaje kuwaje. Usije ukaenda na strategy zako ukaribu. Angetoka pale akaenda kulala na Yusufu mchumba wake. Lakini akamwambia usijali. Roho Mungu atakuja juu. Alafu tayari mtoto ataingia bila mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa encounter inakupa strategies. Wangapi wananielewa?
Amen.
Kingine, unapokutana na Mungu unatakiwa ujue au ujiulize maswali. Why? Kwa nini? Why? Kwa nini nimekutana na huyu kiumbe? Kwa nini nimekutana na malaika Gabrieli? Kwa nini nimekutana na malaika Mikaeli? Kwa nini nimekutana na malaika Rafaeli? Kwa nini nimekutana labda na malaika Fanueli? Yeyote malaika wako yeyote yule. Kwa nini nimekutana na Yesu Kristo? Kwa nini nimekutana na hao wazee 24? Kwa nini nimekutana na makerubi? Kwa nini nimekutana na Musa na Elia? Kwa nini nimekutana na mchungaji wangu kwenye ndoto? Kwa nini nimekutana na huyu na huyu? Ujiulize why. Alafu ujiulize how, kivipi? Kwa mfano unakutana kwenye ndoto au unakutana na Yesu Kristo anakuambia utakuwa mtumishi wangu. Muulize nitakuwaje? Nitakuwa mtumishi kivipi? Je, niwe na nifungue kanisa? Niwe mtumishi kama mwalimu tu? Mwakasika alikutana na Yesu Kristo akamwambia utaifanya kazi yangu. Yeye akataka kujiongeza. Zamani kipindi hicho watu wote walioitwa wanafungua makanisa ni kupiga injili. Bwana Yesu asifiwe. Naye akaanza kuandaa namna fulani ya afungue kanisa, aanze kupiga injili. Kipindi hicho ndio wote walioitwa kina Moses Kulola walikuwa ni wainjilisti, kila mmoja ni mwinjilisti. Ilikuwa ni zama za uinjilisti. Kumbe Mungu alikuwa amemuita kwa lengo la kuja kuwa mwalimu. Na kwa Mungu hakutaka afungue nini? Kanisa. Kwa angeweza, Mungu usameniita, wewe nifungue kanisa. Sio. Lazima umeambiwa ufungue kanisa. Mungu amekwambia ni mtumishi wake ndio. Je, mtafute tena ukutane naye, unataka mimi ni mtumishi wako kivipi?
Unataka nikutumikie vipi? Labda wewe utakuwa unaenda kuwatembelea tu watu kadhaa, unashuhudia. Sio lazima ufungue kanisa. Umeambiwa ufungue kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie, muulize how, vipi, itatokeaje, itakuwaje, wapi? Nataka uende sehemu fulani ukawe mwombaji, ukasaidie wakina mama kufanya jambo hili. Wapi? Lini? Uliza lini, wapi? Sawa? Kivipi? Kwa nini? Watu waliokutana na Mungu aliuliza, Mungu, kwa nini umenichagua mimi? Sawa? Inakuwaje kwaje? Nitafanya fanyaje? Gideon anasema, mimi ni mdhaifu, mimi ni mdogo, kabila yangu ni maskini. Yeah, no, usijali, wewe ni shujaa. Kivipi? Nitakutumia wewe kuwapiga maadui zenu. Kivipi? Kama ni kweli utanitumia, basi naomba uthibitishe. Akamwekea Mungu. Unajua kudoubt kwa Mungu, kudoubt sio dhambi. Kudoubt sio dhambi. Yaani kudoubt ni kama kumfanya Mungu ajithibitishe mwenyewe. Je, ni kweli? Unajua Yakobo mwenyewe alimdoubt Mungu akamwambia, kama kweli wewe ndo Mungu, kama wewe ndo wewe Mungu wa baba yangu, ukifanya hivi na hivi utakuwa Bwana Mungu wangu. Anaweza kuwa ni Mungu unamsikia kiasi, unamsikia kiasi unahubiriwa, lakini wewe binafsi hujakutana naye. Tafuta kukutana naye. Gideoni akasema, sadaka hii nikiweka ikilambwa na moto ikaenda juu, nitajua kwamba ni wewe kweli Mungu utanitumia mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanaelewa?
Amen.
Ukishakutana kiungu mara hii moja, inafungua mianya ya kukutana na Mungu. Labda wewe mwenyewe ufanye mess up, ufanye makosa. One encounter wewe inafungua encounter zingine. Bwana Yesu asifiwe. One encounter wewe inafungua encounter zingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jumapili tutaendelea na hili somo. Naomba tufungue mstari mmoja kwa kumalizia, Matendo ya Mitume sura ya 9. Matendo ya Mitume sura ya 9. Tumalizie hapo tukafanya maombi. Kuna neema ya encounter imeachiliwa. Salabra kadida bosh. Mana braga dush telebele biaso. Shalamanda. Selebara makuta la masa. Matendo ya Mitume sura ya 9. Tuanze mstari wa kwanza. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Sauli ambaye ndio mtume Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema lakini Sauli akizidi, Matendo ya Mitume 9 kuanzia mstari wa kwanza, kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu. Sauli alikuwa anawaza kuwatendea mabaya watumishi wa nini? Wa Mungu. Akapewa maelekezo aende wapi? Dameski. Mstari wa 3. Ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Ikamwangaza nuru kutoka. Unapokutana kiungu, kila mmoja na namna yake ya kukutana kiungu. Unaweza kuona kama nuru kubwa inang'aa, inakuja kwako. Maana yake hapo ndio mlango wa kukutana kiungu na sasa ukiwa umefumba zako macho unaona kuna nuru inakuja. Au kama kuna malaika, usifumbue macho kuangalia. Mambo ya kiroho ni ya kiroho. Sawa? Usifungue macho kuangalia kimwili, unapoteza ile encounter. Tulia, focus. Usiogope. Kwa unaweza kuona unaomba unaona kuna nuru inakuja, yeah. Usiogope. Focus. Wangapi wananielewa?
Amen.
Aliona nuru. Nuru ikamulika, yupo ndani ya chombo anasafiri. Nuru ilivyomulika akajikuta ameanguka chini. Unaweza kuwa unaomba ukajikuta uko chini. Kuna nuru imekuja, kuna nguvu ikashuka tu kubwa, unajikuta uko chini. Usifumbue macho ukaanza kuangalia vipi. Wewe tulia na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Akajikuta yuko chini. Alipojikuta yuko chini, akasikia sauti ikamwambia, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Akauliza kama ninavyoambia, u nani wewe? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniuzi. Unapokutana kiungu muulize. Kutana na mtu, huyu nani? Wewe ni nani? Unaona kama ni malaika. Wewe ni nani? Malaika gani? Atakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza asikwambia, anaweza kukuonesha jina. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho huambiwi kwa sauti hivi. Unasikia kwa sauti ya kiroho. Sawa? Unaweza kuona jina kwa hapa kwenye paji la uso, au kifuani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninachokifundisha hiki na ninapotazama mnavyoniangalia, Bwana Yesu asifiwe. Yaani nafundisha kitu kikubwa sana. Lakini watu naona mmechoka, mnatazama huyu naye anamaliza saa ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninachokifundisha basi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 9 akasema akakaa siku tatu baada ya kupata ile nuru, akakaa siku tatu hali wala anywi, mpaka alipokwenda kuombewa na Anania. Mstari wa 18, Anania akaenda kumwombea Sauli. Biblia inasema mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona akasimama. Maana yake ni kwamba ile nuru ilimtokea Sauli. Mungu alikuwa anafungua mpenyo kwa ajili ya kuanza kukutana na Mungu. Sawa? Sasa lakini macho yake yalikuwa yana giza. Sawa? Hana nuru ya kiroho. Alipokutana nuru ya kiroho ikampofusha macho ya kimwili. Sawa? Ikabidi Mungu amtume mtumishi wake mwingine anaitwa Anania aweke mikono. Alivyoweka mikono akaona kama magamba yanaanguka. Sio magamba ya kimwili. Unaweza ukashangaa unaomba unaona kama kuna magamba yanatoka kwenye maana yake macho ya kiroho yanafunguka, unaanza kuona katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tusimame tena tukaombe. Mase praka dere boshataba. Jani branda ramandia praka dusha laba. Zuzu mandili ya sata. Tutaendelea wiki ijayo, naomba usikose wiki ijayo. Masto pele makadora masa. Simama, nyosha mikono yako miwili juu. Tumesema lengo la Mungu kukutana wewe ni kukupasha na kukwambia kuhusu kusudi na wito wako. Lakini pia anakutana wewe kukupa mikakati kwa ajili ya makusudi aliyokuitia duniani. Anaweza kukutana wewe leo akakwambia wewe ni mwalimu, nataka ulifundishe kanisa langu. Kesho anakwambia nataka leo uende Tabora ukawafundishe mtu na huyu na huyu na huyu. Kwa hiyo encounter ni kila siku, mara kwa mara. Na kila encounter ina malengo na ina makusudi. Anatamani maisha yetu yawe ya kukutana yeye mara kwa mara.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema baba yangu, baba yangu.
Baba yangu, baba yangu.
My father, my father.
My father, my father.
Baba yangu, baba yangu.
Baba yangu, baba yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kusudi la mimi kuwepo duniani
Kusudi la mimi kuwepo duniani na wito wangu wa duniani,
na wito wangu hapa duniani ni wewe tu ndo waujua.
ni wewe tu ndio wajua, maana wewe ndio mtima wangu, mfinyanzi wangu, uliyeniumba
Maana wewe ndiye mtima wangu, mfinyanzi wangu, uliyeniumba na ukanituma duniani katika majira haya niwepo Shinyanga.
na ukanituma duniani katika majira haya, niwepo Shinyanga.
E Bwana, ninakusihi leo, ninakusihi leo, ninakusihi leo, ikiwa nimepata kibali mbele zako,
E Bwana, ninakusihi leo, ninakusihi leo, kusihi leo, nimepata kibali mbele zako, ninaomba nikutane na wewe,
ninaomba nikutane na wewe, nijue kusudi la kuwepo duniani, niujue wito wangu, ili nienende katika huo,
nijue kusudi ujue wito wangu, nienende katika wito
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Baba yangu, baba yangu, katika jina la Yesu, ikiwa nitapata kibali mbele zako,
Baba yangu, baba yangu, katika jina la Yesu, nikipata kibali mbele zako, naomba nikutane na wewe,
ninaomba nikutane na wewe, ninaomba nikukutana na wewe, ili nijue wito wangu,
nikutane na wewe, ili nijue wito wangu,
nijue kazi ulionipa kuifanya duniani,
nijue kazi ulionipa kufanya duniani, nienende katika hiyo.
nienende katika hiyo. Baba yangu, baba yangu,
Baba yangu, baba yangu,
ninaomba nuru kutoka mbinguni
ninaomba nuru kutoka mbinguni ishuke juu ya macho yangu,
ishuke juu ya macho yangu, iangazie macho yangu,
iangazie macho yangu,
macho yangu ya kiroho yafunguke,
macho yangu ya kiroho yafunguke,
magamba katika macho yatoke,
gamba katika macho yatoke,
niweze kuona katika ulimwengu wa roho,
niweze kuona katika ulimwengu wa roho, nikutane kiungu, nijue mapenzi yako, nijue wito wangu, nijue kazi ulionituma kuifanya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
nikutane kiungu, nijue mapenzi yako, nijue wito wangu, nijue kazi ulionituma kuifanya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anza kumwambia Mungu hivyo.
Shatalibayandarabadosh aramana shetalamanda dibadosh.